Leo kuna tukio kubwa kabisa ambalo linaendelea mkoani Mbeya na tumeona wasanii mbalimbali wametoka Dar es Salaam na kuelekea moja kwa moja hadi Mbeya kwa ajili ya kusapoti tukio hili la Tulia Marathon. Of course jana usiku Diamond Platnumz pamoja na Zuchu na timu nzima ya Wasafi wameingia Mbeya na tumeona video mbalimbali ambazo zikimuonesha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakiwa karibu kabisa. Kwanza kabisa, kama umekuwa mtazamaji mzuri na kuna kitu umegundua pale ambapo Diamond Platnumz aliposhuka airport siku ya jana, kwa nyuma pale tunamuona Zuchu na hapa mbele Diamond Platnumz alikuwa anahojiwa kwamba amejiandaje na tukio hili na nini. Lakini ukitazama kwa makini miwani aliyovaa Diamond Platnumz na ukiangalia pale nyuma miwani ambayo alivaa Zuchu ni kama miwani inafanana hivyo hivyo, walivaa sare kuanzia siku ya jana. Lakini baada tu ya kufika hotelini na nini, leo hii Diamond Platnumz ameamkia pale kwenye tukio, pembeni pale yupo na Zuchu. Watu wengi wanasema mbona sasa hivi ni kama Diamond Platnumz yupo karibu sana na Zuchu, huenda tayari wamerudiana. Lakini kitu ambacho kinatufanya tuamini kwamba huenda ni kweli Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wamerudiana ni ile miwani ambayo walivalia sare kuanzia siku ya jana na ule ukaribu ambao Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wanao tangu Diamond atue Mbeya pale. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaonekana kama wapo karibu sana, lakini kuna maswali mbalimbali. Watu wengi wanajiuliza sasa, kama Diamond Platnumz amefikia hotelini pale Mbeya na Zuchu pia amefikia hotelini, unahisi watalala vyumba tofauti au unahisi wanaweza kulala chumba kimoja? Kwa sababu watu hao wana historia ya kuwa wapenzi na moja kwa moja Diamond Platnumz anajulikana ni mtu wa aina gani. Hivyo watu wengi sana wanahisi kwamba tayari wamesharudiana na jana asilimia kubwa watu wanahisi kwamba Zuchu na Diamond Platnumz walilala chumba kimoja cha hoteli. Hilo ndio jambo ambalo linahisiwa na watu wengi sana, na kitu ambacho kimefanya asilimia kubwa ya watu tuhisi hivi ni baada tu ya kuona ile video ya jana ikimuonesha Diamond Platnumz akiwa behind the scene, akiwa karibu kabisa na Zuchu na wakiwa kwenye mapozi ya kimahaba. Na pale kumbuka walisema kwamba wameshaachana. Sasa hivi watu wengi tunahisi kwamba huenda Diamond Platnumz pamoja na Zuchu hawajaachana, kwa sababu ile video ambayo ilisambaa sana kuanzia siku ya juzi ya jana ilionyesha kama ni wapenzi bado, kwa sababu kuna vitu mbalimbali viliashiria namna ambavyo Zuchu alikuwa anadeka, lakini pia namna ambavyo Diamond Platnumz alishika kiuno cha Zuchu, na moja kwa moja hapo watu wengi tukaanza kuhisi kama wangekuwa wameachana, ukaribu wa namna hii ingekuwa ni shida sana kuwepo, lakini kwa sababu hawajaachana na huenda walitangaza vile ili tu iwe ni kiki au vipi, lakini Diamond na Zuchu kiukweli kabisa bado wako pamoja, na pengine jana kweli walipofika pale Mbeya waliweza kulala hoteli moja, yani chumba kimoja hotelini. Hilo ndio jambo ambalo tunalihisi na ni jambo ambalo linaongelewa sana Instagram. Watu wanasema na hali ya Mbeya moja kwa moja Diamond Platnumz na Zuchu lazima walilala chumba kimoja. Hilo ni jambo ambalo linaongelewa sana. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuniambia komenti yako yote kuhusiana na issue nzima ya Zuchu kuwa karibu kabisa na Diamond Platnumz leo hii. Kuna video mbalimbali ambazo Zuchu alikuwa anachukua na utaona namna ambavyo Zuchu anamrekodi Diamond Platnumz kwa furaha kabisa, lakini pia Zuchu alikuwa anamrekodi na Mbosso pale. Sasa utaona ukaribu uliopo kati Diamond Platnumz pamoja na Zuchu huko mkoani Mbeya. Tutarajie vitu vingi sana baada ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakirudi Tanzania huko Dar es Salaam, lakini pia tutarajie kuona vitu vingi sana pale ambapo Zuchu na Diamond Platnumz watakuwepo huko Mbeya. Sijajua watakaa kwa muda gani, lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo mpaka sasa hivi vinatupa mzuka wa kuendelea kufuatilia tukio hili kwa makini kabisa, kwa sababu Zuchu amekuwa karibu sana na Diamond Platnumz siku ya leo. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Hapo chini andika comment, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.